Agosti 18 mwaka 2025, Rais wa Marekani Donald Trump amekutana kwa mara ya pili mwaka huu na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy katika ikulu ya White House mjini Washington, katika mkutano ambao ulionyesha mabadiliko makubwa ya kimtazamo na kijamii kutoka kwa mkutano wao wa awali wa Februari ambao ulijaa mivutano na hali ya kutoelewana. Tofauti na mvutano huo wa awali, mkutano huu wa pili uliandaliwa katika hali ya kirafiki ya kupendeza na ya matumaini, ambapo viongozi hao walionekana wakicheka, wakishirikiana kwa karibu na wakitoa kauli zenye mwelekeo wa usuluhishi wa mgogoro unaoendelea Ukraine. Katika tukio la mwanzo la mkutano, Rais Zelenskyy alimkabidhi Rais Trump barua ya binafsi kutoka kwa mkewe Olena Zelenska iliyolenga kumshukuru mke wa Trump, Melania Trump, kwa msaada na juhudi alizotoa katika kusaidia kurudisha watoto wa Ukraine waliotekwa na kupelekwa Urusi tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi. Barua hiyo haikuwa tu ishara ya heshima na shukrani, bali pia ililenga kuimarisha mahusiano ya kibinadamu kati ya familia za viongozi hao wawili na kutuma ujumbe wa mshikamano wa kijamii kati ya watu wa Ukraine na Wamarekani. Katika mazungumzo yao ya ana kwa ana, Rais Trump aliahidi kwamba Marekani itatoa kile alichokiita ulinzi mzuri sana kwa Ukraine endapo kutafikiwa kwa makubaliano ya amani. Hata hivyo, hakufafanua moja kwa moja iwapo ulinzi wao utakuwa kupitia NATO au kama utatekelezwa kupitia ushirikiano maalum wa kiusalama unaoongozwa na Marekani nje ya mfumo rasmi wa NATO. Hii inatafsirika kama kuendelea kwa msimamo wa Trump wa kutokuwa na nia ya moja kwa moja ya kuifanya Marekani iwe na wajibu wa moja kwa moja kupitia miungano ya kimataifa, lakini badala yake kuonyesha kuwa anaweza kuunda makubaliano mbadala ya kiusalama kwa mataifa washirika. Katika hatua ya kushangaza na inayokiuka msimamo wake wa awali, Trump alitangaza kuwa yeye haoni tena umuhimu wa kuwepo kwa kusitisha mapigano kama sharti la kuanza mchakato wa amani kati ya Ukraine na Urusi. Alieleza kuwa ni vyema mazungumzo ya amani yaendelee hata kama mapigano bado yanaendelea. Kauli hii ilionekana kuwashangaza waangalizi wa kimataifa, hasa kutokana na ukweli kuwa makubaliano ya amani mara nyingi huhitaji mazingira ya utulivu ili kushughulikia masuala ya msingi. Lakini kwa mtazamo wa Trump, mazungumzo na mchakato wa kutafuta makubaliano unaweza kufanyika hata katikati ya vita. Kwa upande wake, Zelenskyy alitoa maelezo moja kwa moja kuhusu kile anachokihitaji kutoka kwa Marekani. Alisema bila kusita kuwa tunahitaji kila kitu, akimaanisha msaada wa kijeshi wa hali ya juu, vifaa vya kivita, ujasusi na mafunzo kwa wanajeshi wake, pamoja na ulinzi wa kiintelijensia. Hii inaonyesha wazi kwa Ukraine bado ipo katika hali tete na inahitaji msaada wa haraka wa dhati kutoka kwa washirika wake na ili kuendelea kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Mkutano huo pia ulihusisha viongozi waandamizi kutoka mataifa ya Ulaya akiwemo Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, Ursula von der kutoka Umoja wa Ulaya, Chancellor Friedrich Merz wa Ujerumani, Waziri Mkuu Giorgia Meloni wa Italia, Alexander Stubb wa Finland pamoja na Katibu Mkuu wa NATO Mark Rutte. Uwepo wao uliashiria mshikamano wa Ulaya na nia yao ya kuisaidia Ukraine, na viongozi hao waliwasilisha wazo lao la kutoa msaada wa kiusalama kwa Ukraine kwa kutumia mfumo wa kifungu cha 5 cha NATO ambacho kinamaanisha kuwa shambulizi dhidi ya nchi moja ni sawa na shambulizi dhidi ya zote, lakini bila kuingiza Ukraine moja kwa moja kwenye muungano huo wa kijeshi. Trump pia alifichua kuwa anapanga kumpigia simu rais wa Urusi Vladimir Putin muda mfupi baada ya kumaliza mkutano na Zelenskyy na viongozi wa Ulaya. Hii inaonyesha kuwa Trump anataka kuendelea kuwa mpatanishi moja kwa moja kati ya pande zinazohasimiana, lakini pia inazua maswali kuhusu jinsi atakavyoweza kusawazisha maslahi ya Ukraine, Urusi na mataifa magharibi kwa wakati mmoja. Mazungumzo yake ya awali na Putin huko Alaska yameeleza kuwa yalikuwa ya kuzaa matunda, ingawa bado hakuna taarifa ya wazi kuhusu kile kilichokubaliwa. Hata hivyo, Zelenskyy amesisitiza kuwa hawezi kamwe kukubali mpango wa amani unaohusisha makubaliano ya kugawa au kuacha maeneo ya Ukraine kama vile Crimea na Donetsk. Alieleza kuwa kufanya hivyo kungekuwa sawa na kumzawadia Putin kwa uvamizi wake, jambo ambalo linapingana na kanuni za uhuru wa taifa na haki ya kujitawala.
Hii inaonyesha msimamo mkali kwa Ukraine kutotaka kusalimu amri wala kutoa sehemu ya ardhi kama sehemu ya maelewano ya kisiasa. Wakati mazungumzo haya yakiendelea, ripoti kutoka Ukraine ziliendelea kuonyesha mashambulizi ya anga kutoka Urusi katika miji kama Kharkiv, jambo ambalo linawakumbusha viongozi wote ambao wamehudhuria kuwa vita bado inaendelea na raia wa Ukraine bado wanakabiliwa na hatari kubwa kila siku. Kwa ujumla, mkutano huu ulihitimishwa kwa hali ya matumaini, ingawa changamoto bado ni nyingi. Mazungumzo yalifanyika katika mazingira ya heshima, mshikamano na maelewano, na mara kadhaa viongozi hao walionekana wakicheka na kujibu maswali ya waandishi wa habari kwa namna ya kupunguza mvutano uliokuwepo Februari. Kati ya maswali hayo lilikuwepo tukio la kihistoria ambalo mwandishi mmoja wa habari alimpongeza Zelensky kwa vazi lake rasmi, tofauti na mkutano wa awali ambapo alivaa kiraia na kukosolewa vikali. Tukio hilo lilizua vicheko kutoka kwa wote wawili, likiwa ni kama ishara ndogo ya mabadiliko ya hali ya kisiasa na kijamii kati ya viongozi hao. Kwa sasa dunia inasubiri kuona ni matokeo gani halisi yatakayozaliwa kutokana na mazungumzo haya, ikiwa ni mwanzo wa mchakato wa amani au ni juhudi nyingine ya kisiasa zitakazoshindwa kama zile za nyuma. Hilo ni bado ni swali lenye utata mkubwa, lakini jambo moja ni wazi: mkutano huu umeweka msingi mpya wa mawasiliano kati ya Marekani, Ukraine na washirika wake wa Ulaya, msingi ambao unaweza kubeba hatima ya vita na amani barani Ulaya.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza Form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.